Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena katika channel ya Tiba Facts Online TV. Inshallah katika chaneli hii utajifunza tiba mbalimbali kupitia mitishamba, matunda na mimea. Lakini vile vile utajifundisha mambo mbalimbali ya uhusiano na masuala ya nyota na tafasiri ya ndoto. Inshallah leo katika somo letu la leo ni pamoja tutazungumzia mti wa binzari. Binzari ni kama kiungo kinavyotumika na watu wengi, lakini vile vile binzari inatumika katika majambo mengi, hususani katika tiba. Katika wale walioishi zamani kidogo, wazee wetu wa zamani waliweza kuzitumia binzari katika majambo mbalimbali na wakawa ni wenye kufanikiwa katika mambo yao mengi. Walifahamu siri kubwa na umuhimu wa binzari katika matumizi yao, ndio maana waliitumia zaidi. Lakini katika kizazi tulichopo saizi ni kizazi ambacho kinatumia binzari kwa kiwango cha chini au kiwango kidogo ambacho inakuwa umuhimu wake ni mdogo. Zaidi na zaidi utaweza ukaishuhudia binzari inatumika katika labda kuandaa chakula aina ya pilau. Sasa binzari ina majambo mengi na ina faida nyingi, lakini kabla sijakueleza faida zake za binzari, usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa au posti nitakapokuwa nimetoa posti nyingine, basi iwe rahisi wewe kuipata moja kwa moja katika simu yako. Lakini vile vile unaweza ukalike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki watakaokuwa ni wenye kufaidika na somo hili. Lakini vile vile chaneli hii ni zao la ukurasa ambao upo Facebook. Huko kuna darasa mbalimbali zinazofanyika au zinazotoka karibia kila siku, ukurasa ambao unajulikana kwa jina la Tiba Fact. Lakini vile vile ukurasa mwingine unapatikana huko huko Facebook unaitwa Tiba kupitia Qur'ani, Mimea na Matunda. Lakini pia kuna grupu lingine la public ambalo linaitwa Neema ya Qur'ani. Magrupu haya au kurasa hizi, ukiingia Facebook utakutana na darasa mbalimbali zinazohusu tiba kupitia Qur'ani, mimea na matunda. Lakini vile vile Instagram napatikana kwa jina, ukiandika Ustaz Bashir utatokea ukurasa ambao utakufundisha nao pia tiba mbalimbali kupitia Qur'ani, mimea na matunda. Lakini vile vile Instagram huko huko pia kuna ukurasa mwingine unaitwa Tiba Fact. Sasa tukiwa tunaangalia sasa faida za mti wa binzari, faida ya kwanza ni binzari ina uwezo wa kufungua vifungo vya kichawi au vya kishirikina ambavyo mtu amefungwa labda kutoka utotoni. Kuna vifungo vya aina mbalimbali ambavyo mtu anaweza akafungwa. Anaweza akafungwa mtu akiwa katika umri mkubwa au umri mdogo. Anaweza akafungwa mtu katika hali ya kujua au kutokujua. Anaweza akafungiwa makaburini au njia panda au baharini au porini. Anaweza pia akafungwa na mtu anayemjua au asiyemjua. Sasa kupitia binzari ina uwezo wa kufungua vifungo vya aina zote hata kama mtu amefungwa toka utotoni. Nini na utajuaje kama umefungwa? Kujua au utajuaje kama umefungwa ni pamoja na kuona mambo yako yanaharibika, kila unalolifanya haliendi, lakini vile vile mikosi na matatizo inakuwa ni mingi sana katika utafutaji wako katika maisha yako. Kwa hiyo kila unapolianzisha jambo au biashara fulani inakuwa haifiki mwisho, na kila unapofikia karibia na mwisho basi unaiona mambo yanakuwa yanaharibika. Kwa hii huwa ni miongoni mwa vifungo ndio husababisha hivyo.
Sasa unaweza ukafungwa ukatupiwa jini au ukafungwa kwa namna yoyote, anaweza mtu kukufunga au kukufungia makaburini kwamba wewe usifanikiwe tena katika mambo yako, basi ikawa ni sababu ya wewe kweli kutokufanikiwa. Sasa kupitia binzari unawezaje kujisaidia tatizo hilo? Cha kufanya, tafuta ile binzari pure. Binzari pure ni kama inavyoonekana kwenye hiyo picha inayopita hapo, lakini vile vile hii binzari inatakiwa isiwe imechanganyikana na viungo vingine, kwa mfano vile viungo vinavyowekwa kwenye pilau. Kwa hiyo utatafuta ile binzari ambayo haijachanganywa, unga wake kama utaupata ndo mzuri zaidi. Kama haujaupata unga, unaweza ukapata hata ile ambayo inafanana na tangawizi, ukaisaga vizuri ukapata unga wake. Ule unga utachukua kiasi cha vijiko viwili au kijiko kimoja, utachanganya kwenye ndoo ya maji ya lita 10 au lita 20, itategemea na ujazo wa maji unaotaka kwenda kuyaoga. Kisha utaweka kwenye yale maji, alafu utachukua na chumvi kiasi cha gao la mkono, na chumvi hii inatakiwa iwe ni ile chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe ambayo tunaifahamu kama ile chumvi ya mabonge mabonge ile. Ile pale utaichukua, unaweza ukaisaga vizuri, alafu ukaiweka na yenyewe mle ikawa ni yenye kuyayuka vizuri. Kwa hiyo ikishayayuka vizuri, unachotakiwa kukifanya kingine ni kuiacha itulie ili iyayuke na ichanganyikane vizuri na yale maji. Sasa maji hayo ndipo utatumia kuyaoga. Katika kuoga, utaoga kwa manuizi maalum kwamba unahitaji kujifungua vifungo vyako mbalimbali ulivyofungwa, ima kwa kujua au kutokujua. Umefungiwa makaburini, umefungiwa njia panda, umefungiwa baharini, umefungiwa porini, au popote pale ambapo wewe utajua kwamba labda nilifungiwa wapi na wapi na wapi, kwa sababu kifungo hakimdirect mtu kujua alifungiwa wapi. Kwa hiyo utaweka nia yako, afu utakoga maji yale. Ukishamaliza kukoga, basi utaendelea na taratibu zingine. Ni vizuri dawa hii kama unaitumia uitumie angalau kwa wiki mara moja. Ukiweza fanya kwa wiki uoge hata mara 3 au mara 5 au mara 7, lakini inapendeza zaidi kwa wiki angalau uoge mara moja ndani ya mwezi. Ina maana katika wiki unaoga mara moja, ina maana katika mwezi utakuwa umeoga mara 4. Ila ukiweza ni vizuri ukaoga kwa wiki mara 4 au zaidi ya hivyo. Inasaidia sana kufungua mambo na vifungo mbalimbali. Lakini faida ya pili tunayoipata kupitia mti wa binzari ni pamoja na kupata mvuto wa kukubalika katika mapenzi au katika shughuli mbalimbali za kikazi, maofisini na maeneo tofauti tofauti kupitia binzari. Na hivi vitu vyenye asili ya njano, kwa mfano tunaangalia binzari, kuna sunflower ile alizeti na maua mengine au matunda mengine yenye asili ya unjano. Tutaangalia na mti wa mboga au ule msusa, vina asili kubwa sana katika masuala ya mivuto. Sasa kupitia mti huu ukihitaji kutengeneza mvuto wa mwili, unachotakiwa unachukua binzari kiasi cha kijiko kimoja au viwili, kisha unachanganya katika maji ambayo yatakuwa ni ya lita 10 au lita 20 ambayo utatakiwa kuyaoga. Alafu utachukua na sukari. Sukari utaweka iwe imejaa katika kiganja chako kimoja cha mkono.